Ya Kiambu.
Na basi mtazamaji, tukisonga mbele, tume ya IEBC imepokea asilimia 99 ya matokeo yaliyonakiliwa kwenye fomu 34A kutoka zaidi ya vituo 45,038 kati ya vituo 46,229 vya kupigia kura, huku matangazo ya matokeo ya kura katika maeneo bunge bado yakiendelea.
Wakati wa hotuba fupi hii leo, mwenyekiti wa tume ya IEBC Wafula Chebukati alisema ijapokuwa sheria inatoa mwongozo wa tume kutangaza matokeo chini ya muda wa siku 7, IEBC itafanya mikakati kuhakikisha imekamilisha shughuli ya kutangaza matokeo kwa muda mfupi.
Matokeo kutoka vituo mbalimbali vya kupiga kura bado yanaendelea kunakiliwa kwenye wavuti wa tume ya uchaguzi nchini IEBC, huku tume hiyo ikisubiri maafisa wasimamizi wa vituo vya kupiga kura katika maeneo bunge kurejesha fomu za 34A na 34B kwa tathmini.
They will physically deliver the National Tallying Center here at Bomas forms 34As and 34Bs.
Mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati anasisitiza kwamba tume hiyo imejiandaa vilivyo hata uchaguzi ukiendelea huko Eldas, kaunti ya Wajir, siku moja baada ya uchaguzi mkuu kufanyika kutokana na ukosefu wa usalama kwenye eneo hilo.
That voting in that constituency commenced today at 6 a.m.
Chebukati amekubali kulikuwa na makosa machache yaliyorekodiwa huko Rakwaro katika eneo bunge la Rongo, kaunti ya Migori na vilevile Ainabkoi na Sabaot.
Result form 34A from Rukwaro Market Polling Station, Rongo constituency, Migori County was erroneously transmitted. The Commission will await for the original Form 34A from the returning officer, validate it with the presidential agents, and thereafter replace the said image in the portal.
Kwa mujibu wa hotuba ya awali, IEBC inasema asilimia 65.4 inaakilisha jumla ya Wakenya milioni 14,164,561 ambao walipiga kura kati ya milioni 22 waliosajiliwa kupiga kura. Asilimia 99 ya matokeo ya fomu 34A hadi kufikia sasa yamefikia tume hii ikiakilisha vituo 45,038 kati ya vituo 46,229 vya kupiga kura. Huku hayo yakijiri, IEBC katika harakati za kuhakikisha kuna uwazi wa mawasiliano bora imebuni kituo maalum kwenye kitovu cha kitaifa cha kuhesabu kura huko Bomas, ambapo wanahabari wamekita kambi ili kuwapasha wananchi yanayoendelea.
Huduma za hapa ni kwa mtazamo wangu naona ni nzuri kwa sababu kwanza tangu nimekuja kuna briefings zilikuwa zinafanyika hapa.
In terms of the space, it is quite big compared to last time. It was a bit small.
Wanahabari nao wamesifia usalama wa kutosha ambao umeweka kuhakikisha upeperushaji wa matangazo unaoendelea vyema.
We have a special access card to access all the way from the gate to the National Tallying Center. I think they've really tried in terms of beefing up security and who can access the National Tallying Center.
Kituo cha mawasiliano kilicho na takriban wataalamu 100 wanaopokea jumbe na simu kutoka Wakenya pia kimebuniwa. Na shughuli hiyo ya kuhesabu kura inapoendelea, Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC imeweka kituo hiki cha kupiga simu ikiwahimiza Wakenya waweze kutumia nambari ambazo sio za malipo za 1543 na 1544 kuweza kuripoti jambo lolote. Na nikiripoti kutoka makao makuu ama kitovu cha IEBC, jina langu ni Sarafina Robi.